Unaweza kusema kimya cha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kimemalizika rasmi baada ya kulamba uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nafasi aliyoteuliwa inamtaka kuendelea kukitetea chama. Je, ulimmisi Paul Makonda? Naweza nikasema he's back now kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na idara ya itikadi na uenezi ya CCM Taifa Oktoba 22 mwaka 2023 na Sophia Edward Mjema, imeeleza kuwa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana tarehe 22 Oktoba mwaka 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kumteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi na uenezi, akichukua nafasi ya Sophia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Halmashauri kuu pia imeridhia kwa kauli moja na kuelekeza serikali kuendelea na hatua za utiaji saini mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Halmashauri kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, siasa na uhusiano wa kimataifa wa serikali ya umoja wa kitaifa, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruk Nasr Mbaruk ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho halmashauri kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2020-2025. Je, wewe kama mfuatiliaji wa channel hii una matarajio gani kuhusiana na uteuzi huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kwa Sophia Mjema kuelekea kuwa mshauri wa rais na Paul Makonda kwenda kwenye itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi?
Ibrahim atakwambia hata mtu akitoka wafu hawataweza kumwamini.
Tuandike kwenye comment hapa chini nasi tutapita na meseji yako.